Ni katika milima hii iliyo na mandhari ya kupendeza, hali ya hewa ikionyesha utulivu. Mandhari ambayo imeficha makovu na huzuni miongoni mwa wenyeji. Katika kanisa hili la Wewe, licha ya wengi kuwa hapa, kimya kimekithiri. Zaidi ya watu 300 waliokita kambi ya muda baada ya makao yao kusombwa na maji na wengi kufunikwa baada ya kupasuka kwa ardhi. Hali ikionyesha kwao sio rahisi. Licha ya kuwa na mito ya kipekee iliyo na chemichemi ya maji inayoashiria uhai, zaidi ya watu 20 wanakisiwa kuangamia katika eneo hili. Tunawakuta wakichimbua mito kwenye maporomoko angalau kutafuta miili ya wapendwa wao. Wakitumia vijiti walifuata mito hiyo ya zaidi ya kilomita 10 angalau kujua iwapo miili inawezekana kuwa imeteremshwa na matope katika kingo za mito.
Watoto walikuwa wakienda hata kuni, wengine walikuwa kwa shamba kulima, ndio wakakimbia wakimbilia sehemu zenye maji haiko kukua ina nini, ndio wakafika kwa mtoni, hao watoto wakasombwa na hiyo maji.
Wazee wa jamii hii wakiapa liwe liwalo, lazima wapate wapendwa wao kulingana na mila na desturi za koo hapa.
Spirits and to hunt. That is according to our culture. So we are going to look after those bodies mpaka wapatikane, hata ikichukua mwaka moja, hata mwaka mbili.
Licha ya kusitishwa kwa shughuli hiyo na serikali, huzuni bado inagubika wakaazi wasijue hatima ya walioangamia, wengi wakiwa wafanyabiashara katika eneo hili linaloaminika kupoteza zaidi ya watu 20 ambao wengi wao wanapatikana wakiwa vipande.
Kuna harufu ilitokea hapa na kuna tuliona kwamba mbwa ili chokora chokora, ndio maana tukasema inaweza kuwa kwamba hii miili inaweza patikana hapa.
Kwa sasa wazee hawa watabaki kingoni hizi za mito hii kwa matumaini ya kuwapata wapendwa wao, wengi wao wakifuata uvundo unaotoka katika bonde hilo na kupata vipande vya miili iliyoangamia.
Watu nafanya, mimi natoka hata huko chini Sambala, natafuta watu na wale alikuwa naenda na mama amepatikana huko moja moja. Sasa alikuwa nataka leo hata kesho tunarudi huko chini kutafuta hiyo watu.
Wengi hapa hawatambui maambukizi ya korona, majonzi yakitawala nyoyoni zao.
Janga lingine ni mambo ya pneumonia. Hapa ni baridi.
Hata hivyo bado tisho hilo linaendelea kuwakondolea macho, makao yao yakisalia juu ya milima. Hata baada ya kupewa mahali mbadala kwa muda kukesha, watu hawa wanasema bado wataendelea kutafuta miili ya wapendwa wao ili kuhakikisha kwamba wameweza kuwazika kwa njia ile ambayo inastahili. Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.